Mr. Speaker, unajua Mr. Speaker, mambo mingi ndio mimi sipendi Mr. Speaker.
Kaa huko chini.
Nchi yetu inaharibika, lakini sioni watu wanasema vitu serious hapa Mr.
Amuongei leo.
Speaker. Mr. Speaker, nataka kuanza na mada na namba. Unajua mimi nasemanga kuna haja uende kona hivi, kama kitu ni mbaya unasema ni mbaya. Nataka kuanza na mada ya kwanza Mr. Speaker, ya kwamba leo Mr. Ojwang amezikwa Mr. Speaker. Ojwang mwenye aliuliwa kwa cell Mr. Speaker. Therefore Mr. Speaker, tumeona mazishi venye imeenda, hakuna mtu hajaona, na mavijana wamekasirika sana Mr. Speaker. Kuna wale watu munabudu sana kwa hii siasa Mr. Speaker, munabudu hata kushinda venye munabudu wazazi wenu nyumbani. Lakini Mr. Speaker, au mavigogo, unajua Mr. Speaker, hakuna mtu mwenye mimi kama Uriati Bim naweza pea heshima kama sio Mungu. Mimi Mungu ndio napea heshima ndugu yangu. Mungu kama sio Mungu, ya pili ni baba yangu. Ojwang amekufa na amezikwa leo. Kuna wale mavigogo wenye walijulikana lazima waende Mr. Speaker. Na wakuenda kwa sababu waliambiwa ground ni mbaya Mr. Speaker. Na ground kweli ni ilikuwa inanuka damu. Kuna wale maviongozi wenye watakange aibu ndogo ndogo na walijua huko wakienda wataibika Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, tafadhali, tafadhali, tafadhali tu nani? Tafadhali tu, tafadhali tu, si umetoka kwa ground.
Mr. Speaker, swali.
Mr. Speaker,
Swali, Mr. Speaker.
Kwa swali moja. Nauliza swali moja.
Asante sana Mr. Speaker. Nataka memba niambie ni mheshimiwa mgani mwenye inafaa afike pale na alikatazwa hakufika hapo. Na ataje ni mheshimiwa mgani? Juu kama alikuwa na uchi kitu, waheshimiwa wote wa Homa Bay walikuwa. Aniambie mheshimiwa mgani alikuwa anataka kuwe na hakukuwa, Mr. Speaker.
Haya, sema yako ya mwisho alafu wajibu wasa.
Mr. Speaker, asante. Nataka uniambie Ojwang alikuwa cheo gani kwa serikali? Ndio lazima watu wa serikali wangefika hapo.
Kabisa. Nakuwa dai.
Juu Ojwang alikuwa tu blogger. Niambie alikuwa MCA, MP, senator kama nani kwa serikali?
Amezikwa na bloka moja.
Mr. Speaker, Mr.
Order sasa.
Speaker, unajua mimi nakuanga sober Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, before nianze hizo swali mbili Mr. Speaker. Kwanza Soriati Bim, ukitaka mtu Mr. Speaker, ukileta mtu ananiuliza swali, leta mtu sober Mr. Speaker. Juu mimi ni sober Mr. Speaker. Leta watu sober. So Mr. Speaker, wameuliza swali mzuri ya kwamba Ojwang alikuwa nani? Ndio ufanye nini? Ndio wanasiasa waende wale mavigogo wakina Ruto na Raila Amolo Odinga Mr. Speaker. Kama kweli wakukuwa wanatambua Ojwang Mr. Speaker, wangekuwa wanatuma hizo pesa wanatuma Mr. Speaker. Na wangetuma condolences zao Mr. Speaker kama Ojwang bana na nani kama tafadhali hata niongee Mr. Hata niongee Mr. nani.
Ade
Hey, sitatoka kwa hii ground.
We, nani?
Hizi ujinga mwanza hapa.
Nani Kamau?
Sitatoka hapa.
Umoja. Umejua acha nikwambie.
Sitatoka, si mnani hizi ujinga mimi sipendi.
Umejua nataka mtu akiongea hapa respect mtu ambaye anaongea because hata wewe ukiongea utamulia utakasirika.
Anta tima ngo, atima ngo, atima ngo, anyiero. Ng'ato kotimo rach ka nyiero.
So mimi naomba tukue na heshima kwa hapa kwa bunge. Mtu akiongea respect mtu ambaye anaongea.
Anta atima ngo ano musa atima ngo.
Ukishajibu swali tulia, kaa chini uone mtu anaongea.
Mr. Speaker,
Speaker, ni condolence ama ni kondele?
nimesema condolences bwana.
Basi
Bwana unajua Speaker, Speaker, hawezi nichanganya.
Unajua watu wanataka wakuchanganye.
Wewe bwana.
Endelea bwana.
Endelea, endelea.
Hamwezi nitoa kwa point yangu ndugu yangu. Point yangu niko pale pale Mr. Speaker, pale pale. Ya kwamba Mr. Speaker, hao wanasiasa mnasema Ojwang alikuwa nani kwa serikali? Hawangekuwa anatuma 1 million zao, hawangekuwa anatuma 2 million zao Mr. Speaker. Eti mara Gladys Wanga anasema eti Raila na Ruto wametuma condolences zao Mr. Ya nini? Ya nini Mr. Speaker?
Gladys Wanga angeenda matanga.
Mr. Speaker, hii bunge ni bunge kubwa Mr. Speaker. Tukikuja hapa tukue serious na tujadili vitu zenye zina affect nchi yetu Mr. Speaker. That's why hatuwezi songa.
Songa, songa.
Tumekwama kama gari ya moshi, tuwezi songa.
Wamnyoro.
So Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi ya kwamba uliona venye Babu Owino alienda huko Mr. Speaker. Uliona venye Babu Owino alienda huko. Na Babu Owino alikuwa cheers Mr. Speaker. Kwa sababu Babu Owino ndio sahi kiongozi amebaki kama huko Luo Nyanza, mtu sio tumbocrat.
Mtu mwenye anajua shida mwana Mkenya mwanalisi ni gani, Mr. Speaker. Babu sio mtu tumokra. Babu anaweza ingia kila mahali without being called, Mr. Speaker. Kuna wale wamekula hii nchi, wamedrag hii nchi into zero, Mr. Speaker. You are here praising them now and then, mnawaabudu sana hata kuliko venye mnafaa kujiabudu. Winnie Odinga ni mtoto wa Raila. Charlene Ruto ni mtoto wa Ruto. Wanawachekanga, wanaangalia venye nini wajinga. Ati Raila the father the son. Kwani hauna baba yako? Hauna mchangamuke hapa. Mchangamuke. Lazima muangalie mbele. Lazima muangalie mbele na mfocus. Mfocus. Na hii ndio nataka kuambia ya kwamba hii bunge nyinyi ndio mnafanya au watu wa nje wadhani sisi ni wajinga sana. The moment una praise baba ya mtu na huyu mtu ako na baba yake anakuona aje? Mnatuharibia sana. Praise babaka kunyumbani. In one month hujatuma hata 50 bob. Hey, Raila, yai, yai. Mwangalie mbele bwana. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Nikiingia kwa madam ngine, Mr. Speaker, ya kwamba mapolisi, Mr. Speaker, the reason why mimi hata sipendangi kuenda nyumbani, nikiangalia vitu zenye zinafanyika nyumbani, Mr. Speaker, ni vitu mbaya sana. Leo hii, Mr. Speaker, mtu hii mapaja yake imepatikana kwa mahindi. Huko kwetu tu, huko Siaya County game mapaja, insecurity because of incompetent leaders lakina Murkomen. Wakina Murkomen insecurity wawezi fanya kazi yao soberly. Wawezi. Mtu ametolewa kwa sport, mtu ametolewa sijui kwa minister wa roads. Hawezi. Hakuna kitu anaweza jua, anaweza fanya. So tunaambia William Samoei Ruto ya kwamba hii kazi imekushinda. Na kama hii kazi imekushinda, wacha tulete watu sober 2027, songea hiyo kiti. Hakuna venye police station inachomwa kwa nchi yetu. Munafanya country zingine za nje wanatuona sisi kama tuko so weak. Tuko so weak. So nchi yetu inaingia into anarchy kwa sababu incompetent leaders. Na mavijana nini pia mchanuke. The time round 2027 usichukue 50 bob ya mwanasiasa. Mwambie huyu mwanasiasa akupe pesa ama akupe kazi yenye inaweza kubadilisha maisha. 2027 sitaki kuona mtu hapa. Eti bado unakuja eti sitaki kuona mtu hapa 2027. Ukipata deal, fanya biashara na hiyo pesa yako 2027, uachie wengine nafasi. Umekwama kama spaki usongi. Tunataka kuangalia mbele, Mr. Speaker. Mimi nataka mayouth waangalie mbele, Mr. Speaker. 2027 tuende kwa hizo viti. Kama uko qualified na mwingine ako qualified, wacha huyo mwingine mwenye ako qualified aende na umpe support. Eti Oria hawezi kuwa senate na hata wewe dasari hujaenda. Unafaa kuangalia mbele. Asante sana, Mr. Speaker.